Mheshimiwa mgeni rasmi, wazazi na walezi wenzetu mliokuwepo na wageni waalikwa, sisi tulokuwepo baadhi yetu ni viongozi wa jumuiya ya watu wanaoishi na vichwa vikubwa na mgongo wazi hapa Zanzibar. Ikiwa kama katibu mkuu wa jumuiya, tunakupa taarifa hii uweze kujua na wewe wilaya ambazo zinaongoza kwa maradhi haya ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba, wilaya ya Micheweni ndio ambayo imechukua kipaumbele karibuni 48% ya wagonjwa wetu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwatakiwa kufahamu kwamba hakuna mwezi ambaye tumekosa mtoto kutoka Micheweni kuzaliwa. Ni jambo ambalo sisi kama jumuiya na wazazi ambao tumeshazaa watoto ni kichwa kikubwa na mgongo wazi linaturudisha nyuma na kutuumiza sana, na ndiyo maana tukakamia kwa mwezi huu wa pili na watatu tuweze kufika katika wilaya husika ili kuzuia mtoto mpya kuzaliwa.
Nijitambulishe kwa majina, naitwa Joshua Duma, nimetokea hospitali ya rufaa Muhimbili. Mimi ni afisa muuguzi kwa taifa, nipo nasomea ubobevu kwenye masuala ya magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, ila pia nahudumia katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo mkoani Mwanza, na nimekuwa nikifanya huduma au kazi ya kuhudumia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa takriban miaka 7. Kwa hiyo nawafahamu watoto vizuri, tumekuwa tukiishi nao, tukisaidiana nao na tumekuwa tukifundisha pia. Kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nifundishe nini maana ya kichwa kikubwa na nini maana ya mgongo wazi. Kwa ufupi, tutakapokuwa tunaendelea tutakuwa tunazidi kufahamishana. Nikianza na kichwa kikubwa, tafsiri ya kichwa kikubwa au kwa neno la Kiingereza wanaita hydrocephalus. Hydro maana yake ni maji kwa Kiingereza, lakini cephalus ni ubongo au unaweza kusema kichwa kwa ujumla. Hali hii inatokea endapo mtoto anazaliwa, wanasema na kichwa kikubwa, kwamba anakuwa maji kwenye ubongo yamezidi kuliko kiasi cha kawaida. Kikawaida katika vichwa vyetu au mtoto ambaye anazaliwa akiwa mzima, lazima kuwe kuna hayo maji. Hayo maji husaidia kufanya ubongo ukae katika nafasi yake vizuri, usipate mikwaruzo. Ila sasa hayo maji yanapotokea yanazidi, inakuwa tatizo. Kwa hiyo maji yatakuwa katika uwiano ulio sawa. Uwiano wa maji kuzalishwa na uwiano wa maji kufyonzwa inabidi uwe sawa. Inapotokea uwiano wa maji kuzalishwa unakuwa mkubwa kuliko uwiano wa maji kufyonzwa, ndio tunaita kichwa maji au hydrocephalus. Japokuwa kuna kule bara tulikuwa tuna changamoto kutumia kichwa maji, watu wengine walikuwa wanaona kama ni neno ambalo linaweza ikawa offensive. Yaani mtu ukiita kichwa maji, kuna mwingine anaweza akahisi kama umemtusi, si ndio jamani? Lakini tulichukulia kama ilivyo. Kama kutatokea Kiswahili kizuri basi tutaendelea kufahamishana, lakini kwa sasa hivi tunaita kichwa maji. Hii inatokeaje? Maji kichwani yanapozalishwa huwa kuna mifereji midogo midogo ambapo hayo maji yanakaa, wanaziita brain ventricles. Hiyo mifereji ndio huwa hutunza hicho kiasi cha maji. Sasa ikitokea maji yamezalishwa kupita kiasi, sawa, maji yanazalishwa kupita kiasi na hayafyonzwi. Kwa nini hayafyonzwi? Kwa sababu mtoto amezaliwa tayari ana upungufu wa ubongo wake au mfumo wake wa fahamu kutoweza kufyonza hayo maji. Basi hayo maji yatajikusanya kwenye hiyo mifereji ya kwenye ubongo, na kwa sababu mtoto, sote kina mama tunajua ule utosi, si ndio? Huwa kuna utosi wa mbele na utosi wa nyuma. Ukiona utosi unadunda, tafsiri yake ni kwamba bado ile mifupa ya fuvu haijafunga vizuri, si ndio jamani? Yes. Kwa sasa yale maji yanavyoendelea kuzalishwa na zile tosi hazijafunga vizuri, basi ile mifupa huendelea kutanuka ili kuruhusu yale maji yajae. Sawa? Ndio maana mnaona mtoto anaendelea, kichwa kinaendelea kukua kikubwa kuzidi Kawaida. Sawa jamani? Na ni dalili nyingi sana ambazo unaweza kuziona mtoto akiwa mwenye kichwa kikubwa. Mojawapo utaona hapa mbele kwenye hili komwe linakuwa angavu sana na mishipa ya damu inakuwa inaonekana. Lakini pia kwa sababu watu tunapeleka watoto zetu kliniki, huwa wanapima mzunguko wa kichwa, wanaita head circumference, si ndio jamani? Sasa ule mzunguko wa kichwa huwa una vipimo vyake sahihi, havitakiwi kuzidi. Sasa kadri unavyohudhuria kliniki, ule mzunguko au ule mzingo wa kichwa unazidi kuongezeka kuliko kawaida. Ni dalili mojawapo kwamba huyo mtoto anaanza kupata dalili ya nini? Ya kichwa maji. Lakini pia utaangalia macho yake. Macho yake, kuna bango pale nyuma linatuonyesha namna macho ya watoto wenye kichwa kubwa yanavyokuwa. Huwa wanaita sunken eyes, macho yanakuwa kama yanazama hivi. Sawa? Ila pia watoto wanalia sana, wanakuwa irritable, wanaita Kiingereza irritable, wanalia sana, hawawezi kunyonya vizuri, hawana furaha, si ndio? Sababu yale maji yamejaa, yanakandamiza ubongo. Na baadaye huwa inafika wakati mtoto anaweza asione kabisa. Kwa sababu kadri ubongo unavyozidi kukandamizwa na yale maji, ndio ambapo hata ile mishipa ambayo inasaidia macho kuona na yenyewe huwa inafanyeje? Huwa inakandamizwa. Sawa jamani? Kwa unaweza kuona mtoto kama haoni au anaona mapema, unaweza usigundue, si ndio? Na zamani tulikuwa tunaambiwa mtoto akizaliwa haoni, lakini sio kwamba haoni, mtoto anaona. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya madhara ambayo yanatokana na kichwa kujaa maji. Sawa jamani? Kwa hiyo kichwa kinaendelea kuwa kikubwa. Mimi nimehudumia watoto kwa muda mrefu kidogo. Kuna watoto ambao tumeshawahi kuwapata wana vichwa, naweza nikasema msiamini, lakini huwa kichwa kinaweza kaja kuwa kikubwa karibia ndoo ya lita 10 ukubwa wa kichwa. Inafika kipindi hata mzazi anaweza akashindwa kufanyaje, kubeba. Sawa jamani? Hiyo ndio tafsiri ya kichwa kikubwa. Na kwa ufupi, kwa sababu naelezea kwa ufupi, tujue pia nini maana ya mgongo wazi. Sawa jamani? Nini maana ya mgongo wazi? Mgongo wazi tafsiri yake ni kwamba mtoto anapozaliwa ule uti wa mgongo utakuwa umefunga moja kwa moja. Uti wa mgongo unaanzia hapa juu shingoni, sawa jamani, unashuka mpaka huku chini kwenye kiuno. Sasa inapotokea sehemu mojawapo hapajafunga vizuri, kwa nini hapajafunga? Tutakuja kuona kwa nini hapafungi. Ila inapotokea sehemu ya mgongo, ule uti wa mgongo hauna mwendelezo mzuri, kwa hiyo haufungi, inafika sehemu inaacha gap. Sawa, kwa hiyo ikiacha gap, ule uti wa mgongo na ile mishipa ya fahamu itatoka nje. Kwa hiyo ikitoka nje kinaonekana kama kidonda. Japokuwa zipo aina nyingi, tutazidi kufahamishana, lakini upo mgongo wazi ambao unaweza usiwe na kidonda nje, hauonekani kidonda chake nje, lakini kwa ndani mgongo umeachia ile gap. Hizi pingili za mgongo zimeacha gap. Sawa? Lakini inapotokea hivyo, tafsiri yake ni kwamba kwanza kabisa yale maji ambayo tumeongelea yanayotoka kichwani, sawa, yanavyofyonza huwa yanapita kwenye uti wa mgongo. Ikitokea mtoto ana mgongo wazi, tafsiri yake ni kwamba hata yale maji yatashindwa kufyonzwa. Ndio maana tunasema mtoto anayezaliwa na mgongo wazi ana chance au ana nafasi kubwa sana pia kupata kichwa kikubwa, kwa sababu kama mgongo uko wazi unaziba ile njia yale maji kufyonzwa, sababu yale maji yanavyofyonzwa yanapita moja kwa moja huku kwenye njia huku mgongoni. Kwa kama mgongo uko wazi, maji inakuwa ni ngumu sana kufanyaje, kufyonzwa. Ndio maana nasema 90% ya watoto wanaozaliwa na mgongo wazi wako likely, wapo na nafasi kubwa ya kupata pia nini, kichwa maji. Sawa jamani. Kwa sasa nini kinasababisha mgongo wazi? Kitu kinachosababisha mgongo wazi kwa 80% tunasema ni ukosefu wa madini ya folic acid. Kina mama wote hapa naamini nyie ni wazazi na mmeshahudhuria clinic, si ndio jamani? Ya, kule ukishafika kule clinic wao wanaelimisha kuhusu hizi dawa za folic acid na unapewa uanze nazo ukishakuwa mjamzito. Sasa tatizo linaanzia wapi? Hizi dawa kwanza kazi yake ni kuzuia mtoto kupata ulemavu wakati wa kuzaliwa, lakini pia zinasaidia kuongeza damu. Mama ukishashika ujauzito damu inapungua kwa sababu mnashare na mtoto. Sawa? Kwa sasa folic acid hizi zinatakiwa mzazi aanze kumeza miezi 3 mpaka 6 kabla ya kushika ujauzito. Ila bahati mbaya nimekuwa nikiwaambia kina mama wengine huko mikoani kwamba Kina mama wengi wa Kiafrika unajikuta tu mjamzito kama ajali, wengi hatupangi. Wapo wanaopanga lakini wengi hatufanyeje? Hatupangi. Unajisikia tu dalili, unashtuka mwenyewe, kumbe ni mjamzito. Sasa maanake ukishashtuka mjamzito, maanake umeshakosa ile nafasi ya kumeza ya madini miezi mitatu kabla. Lakini sio mbaya, tunashauri ukishagundulika mjamzito ukaenda kliniki, basi uanze kupata hizo folic acid mapema. Kina mama wengi wanaanza kuhudhuria kliniki wakiwa na miezi na ujauzito wa miezi 3 na kuendelea. Sasa kwa nini ukianza kuhudhuria kliniki ukiwa na ujauzito wa miezi 3 ni tatizo? Kwa sababu kitaalamu mgongo wazi unatengenezwa ndani ya siku 26 mpaka 28 za ujauzito. Hata mwezi unakuwa hujafika, si ndio? Siku 28, yaani kama hujachukua folic acid kabla au hujaanza kuchukua folic acid ulivyojigundua kwa ni mjamzito, ndani ya siku 28 kama una mapungufu ya folic acid, basi mgongo wazi utafanyeje? Utajitokeza. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuchukua madini ya folic acid ukiwa na mimba ya miezi 2 na ukawa umefanyeje? Umechelewa pia. Sawa jamani? Ndio maana tunashauri uanze kuchukua hizi dawa kabla, ili unaposhika ujauzito basi mtoto akute mwili wako na madini ya folic acid mengi, kwa sababu kinachotakiwa mnagawana, mtoto anahitaji, wewe unahitaji. Ukiwa na machache hamwezi mkashare, ndio maana mtoto anapata tatizo. Kwa hiyo tunashauri sana mama apate hivyo vidonge. Lakini pia usipopata hivyo vidonge, kuna vyakula ambavyo ni food supplements wanaita, vyakula ambavyo ukila una uwezo wa kupata madini ya nini? Ya folic acid. Vimeorodheshwa hapa kwenye bango, mnaweza mkaviona. Sawa? Matunda kama yanavyoonekana, machungwa, embe, parachichi, ndizi, mayai na mboga za majani pia ni vyakula ambavyo vina madini ya folic acid kwa wingi. Kwa hiyo kitaalamu tunashauri sana, hata kama umekosa hizi dawa pia zimekuwa ni adimu sana. Kina mama wengine wanaweza kaa hapa ni mashahidi. Unaweza ukaenda kliniki wanakuambia unatakiwa upate hizi, lakini sisi hapa hatuna. Kwa hiyo wakati unaendelea kuhangaika kutafuta, ni vyema ukawa unapata vyakula vya aina hii ili kuongeza madini ya folic acid na kuepusha kupata watoto wenye ulemavu. Hatuwalaumu watu waliopata ulemavu, lakini kwa sababu pia uzazi unaendelea, unaweza kuwa umepata mtoto wa kwanza ulemavu, ukifuata masharti vizuri, basi mtoto anayefuatia hawezi akapata, si ndio jamani? Na ukishapata mtoto wa mgongo wazi, lazima kwa 90% apate na kichwa kikubwa. Ni changamoto. Sawa jamani? Lakini licha ya hivyo, tuna pia watu nashauri, endapo umepata mtoto ukagundua na dalili za kichwa kikubwa, ukagundua na dalili za mgongo wazi, kumwaisha kwenye vituo vya afya ili aweze kusaidiwa. Hawa watoto baadaye wanatakiwa waishi maisha ya furaha kama watoto wengine, wanatakiwa wasome, wanatakiwa wafurahie kama watoto wengine. Ukimchelewesha mtoto anapata ulemavu wa kudumu, tunaita permanent damage. Anaweza akapata mtindio wa ubongo, anaweza akapata upofu, lakini pia anaweza asitembee kabisa, si ndio? Lakini pia unaweza ukapata mgongo wazi, na kwa hiyo tunashauri kina mama, unapogundua mtoto wako ana mgongo wazi, unapogundua mtoto wako ana kichwa kikubwa kutokana na dalili chache ambazo tumeziongea, umwaishe kliniki ili wataalamu wamuone, waweze kufanya upasuaji wa kuweza kuyatoa hayo maji kichwani na kuyasambaza sehemu zingine za mwili. Sawa jamani? Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kwa ufupi sana kuzingatia muda, akina mama tuendelea kuelimishana. Nilikuwa napenda pia kuwapongeza hichi chama cha wazazi huku Unguja na Pemba, wanafanya kazi kubwa sana. Kuhudumia watoto ni changamoto, mimi nafahamu. Wazazi wenyewe wanachoka, yaani wazazi wenyewe waliojifungua watoto inafikia kipindi wanachoka, lakini hawa wazazi wanawasaidia watoto, miongoni mwao wana watoto wenye hizo shida, lakini wanawasaidia watoto bila kuchoka. Wamekuwa wakifanya hizi kazi ndani ya Unguja na nje ya Unguja pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazazi hao wanatakiwa waangaliwe pia kwa jicho la tatu. Nadhani unaweza kuwa umewahi kuonana nao watoto au hujawahi kuwaona, lakini ukiona watoto wana changamoto nyingi sana. Mojawapo ya changamoto ni kutokwa na mkojo na kinyesi pasipo kujizuia. Itakuja pia kuliongelea, lakini ukishapata mgongo wazi, mishipa ya fahamu kufika kwenye kibofu cha mkojo na kufika kwenye njia ya haja kubwa haifiki. Maana yake kunakuwa hakuna mawasiliano kati ya ubongo na njia ya haja ndogo pamoja na ya haja kubwa. Kwa hao watoto hata wakishikwa na haja hawawezi kusikia. Ndio maana muda mwingi wanakuwa wanajikojolea, wengine wanajichafua haja kubwa hivyo. Kwa hiyo wazazi wanapata changamoto sana. Kuna wazazi ambao wanawaacha, wanawatelekeza watoto.
Lakini wazazi hawa na hichi chama pia wanawasaidia watoto kuishi nao katika mapungufu yao haya makubwa, wakiwasaidia watoto hao wana mahitaji mengi. Ukitoa kuhitaji kusoma na vitu vingine, watoto hao wanahitaji vitu kama pampers na mahitaji mengine mengi, kwa sababu huyu mtoto ndani ya siku moja anaweza akajisaidia mpaka mara 20. Mimi nimeshuhudia. Sasa hata ukiwa wewe mzazi, mtoto anajisaidia mara 20 kwa siku, mara 10, unachoka, si ndio jamani wazazi? Mzazi unachoka. Lakini pia mzazi sio muda wote ni kumhudumia mtoto, na mzazi unakuta hana mtoto mmoja, ana watoto zaidi ya wawili, watatu na kuendelea, lakini pia ana shughuli zake za kujipatia kipato chake kwenye maisha. Wapo wazazi ambao wameacha hadi shughuli zao za vipato ili kubaki kuwahudumia watoto wao. Hii ni changamoto kubwa. Atamhudumiaje mtoto pia kama haendelee kufanya ile kazi inayomuingizia kipato? Hizo ni changamoto. Kwa hiyo hichi chama cha wazazi wao kinajaribu kusaidia watoto. Wapo kupitia chama cha wazazi wanawasaidia hata wale wazazi wengine wenye hao watoto wenye changamoto, wanaishi nao, wanahudumia hizi huduma zote, wale wazazi wakiwa wanahangaika kusaidiana na hichi chama cha wazazi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ufikishe salamu zetu kwenye mamlaka za juu zaidi, uwaeleze namna hichi chama cha wazazi kinavyofanya kazi kwenye mazingira magumu. Wanajitolea. Mimi wanapongeza popote napoenda. Mimi wanasema wanawake, Mungu awabariki sana, kwa sababu wengi wa baba wanakimbia jamani, si ndio? Wanaume wengi akiona umezaa mtoto mwenye mapungufu, kuna shairi ilikuwa lina Shomari hapa alikuwa ameweka, anasema usihisi labda mtoto amepigwa jini, la hasha, si ndio? Ni ulemavu ambao upo na ni dunia nzima, sio hapa tu. Wazazi especially kina baba wanakimbia. Kwa hiyo hawa kina mama, Mungu azidi kuwabariki kwa sababu wanawasaidia sana watoto hawa, wanaacha shughuli zao. Lakini pia hichi chama cha wazazi ambacho kimetuleta hapa leo kinafanya kazi kubwa sana ya kuwatafuta watoto, ya kuwasaidia wafanyiwe upasuaji, ya kuwasaidia mahitaji yao madogo madogo, wakiwa pia hawana uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tufikishie salamu hizi kwenye mamlaka za juu ili waweze kutambua uwepo wa hichi chama, na kinasaidia Zanzibar yote katika visiwa vyake vyote viwili na mikoa yote miwili. Mzigo ni mkubwa, mzigo ni mkubwa, wanaelemewa. Naomba uwasaidie. Asanteni sana.